Naitwa Winnington Katoka Gari, ndio mkandarasi wa kanisa la AICT hapa. Kwa kweli sasa hivi tunaendelea vizuri, tuko kwenye upande wa formwork first second floor. Tuko kwenye formwork, tunafunga formwork. Baada ya formwork tunaanza kufunga beam, tumeanza na leo kufunga beam na kesho tunaanza kufunga kupachika nguzo za starter kwa sababu starter ya second zilikuwa fupi. Kwa hiyo tumetengeneza starter zingine, tumeshaanza na zenyewe kuzipachika kwenye eneo husika. Kwa hiyo tuko hatua nzuri kwenye shuttering works, tunafunga chuma beams na kupachika hizo nondo. Nafikiri Mungu akijalia wiki ijayo ndio tutaanza kufunga slab, chuma za slab, and then next week inayofuata tunaanza kumwaga zege Mungu akijalia. Na jengo letu kama unavyojua lina ghorofa 4. Kwa hiyo sasa hivi tuko floor ya pili, second floor. Kwa hiyo baada ya hapo tukimaliza kumwaga zege tunaendelea mbele zingine zinazobakia. Kwa hiyo kwa kifupi tunaendelea vizuri. Mambo yanayo yako vizuri. Hatujakwama ng'ambo kwa chochote kile sasa hivi. Ina floor 4. Ina floor 4. Lakini slab ni 5. Ikiwa floor ina maana nimesha nyumba nini, lakini slab ni 5. Kwa hiyo first floor ilikuwa kuta imemwagwa, sasa hivi tuko second floor. Ndio tunafunga formwork sasa hivi, tunafunga chuma beams, tumeshaanza na staff sababu zilikuwa fupi, tumeshaanza kupachika and then tuanze kufunga slab chuma. Wiki ijayo Mungu akijalia tunaweza kuanza kumwaga na kufanya kazi zingine zinazofuata. Kwa kila floor tunaipa labda mwezi mmoja na point. Kwa sababu kuna kukishamwaga kuna siku 21 ili ikauke. Kwa hiyo tunaweza kupa mwezi mmoja na nusu, moja na nusu kwa floor zote. Kwa hiyo tuko second floor. Kwa hiyo by kwenye mwezi wa 12 Januari huko Mungu akijalia tutakuwa tumeshamaliza slab zote kuzimwaga. Na kuanza kazi zingine za finishing.
Kwa hiyo mkishamaliza floor ya nne ndio mnaanza finishing ya ndani.
Exactly. Tukimaliza floor ya 4 ndio tunaanza finishing za ndani. Tunaanza kuta zile, kuna partitions kwa ajili ya zinatumia aluminium nini hiyo. Kwa hiyo tushafika mpaka ghorofa ya 4 ndio tunaanza finishing. Lakini kikubwa tulikuwa tumepanga kwamba tukifika hata hiyo second floor tukimwaga tuanze na huku chini kufanya finishing chini kabla ya huko juu. Tuanze chini finishing ili kusudi matumizi ya huku chini yaendelee wakati tunaendelea kujenga juu, huku chini paendelee kufanya kazi. Yeah. Michango iendelee kutolewa, kazi inaendelea vizuri. Na tunawashukuru sana kwa juhudi zao, michango yao, na sisi tunapata nguvu ya kufanya kazi kwa uzuri.